Yaani mimi nimeshakuchoka kwa sababu wewe mwanamke, haiwezekani kila siku wewe mwanamke kuzaa uzai. Tuna miaka 10.
Sasa mume wangu, mimi unanifukuza mimi na shida gani mume wangu? Shida nini?
Wewe shida yako hujui?
Yaani mume wangu unanizalisha kisa mimi sibebi mimba.
Ndio, iko wapi mimba? Kama mimba unayo, ingia ndani.
Kila siku nakwambia mume wangu twende wote hospitalini twende tukapime, lakini mimi sina matatizo.
Wewe mimi niko fiti, mimi niko fiti.
Mbona uko hivyo?
Wewe unavyoniona mimi na matatizo mimi.
Sasa mume wangu unanifukuza mimi naenda wapi sasa hivi jamani?
Mama, chukua begi, utajua mwenyewe. Kwa nini wewe chukua begi lako uende.
Nisikilize mume wangu, naomba nisikilize. Mimi nakupenda sana babangu. Mume wangu, mimi naenda wapi?
Ndio, nenda.
Naenda wapi sasa hivi?
Wewe mimi sikukupata kwenye mti wewe. Rafiki yangu yule pale James yule ana watoto hawa wanne. Acha rafiki yangu Juma ana watoto sita. Mimi hata mmoja kweli? Mimi hata mmoja. Nipe nani nionyesha kwamba wewe una mimba sasa hivi. Nikuruhusu uingie ndani.
Mume wangu, lakini vitu vingine ni Mungu mwenyewe ndo anapanga. Mimi sijaomba, sipendi kwa hivi.
Mungu wapi? Wewe inaonekana wewe unaonekana mayai yako wewe uliyakangia chipsi. Wewe unasema Mungu?
Mimi sijapenda kwa hivi.
Nasemaje? Wewe mayai yako inaonekana umeyamaliza yote kwenye chipsi. Na ndio maana wazazi wako nilivyowaambia na kuja kuoa wakanipunguzia bei. Kwa sababu walijua huyu mwanamke huyu mtoto hazai. Kwa hiyo mama, tafadhali usinikaushe mate.
Mume wangu nakuomba. Mume wangu mimi sina pa kwenda, nakuomba. Mume wangu naomba nisamehe mimi.
Utajua mwenyewe wewe una kwenu wewe. Wewe kama mayai yako ulikangia chips utajua mwenyewe.
Mume wangu vitu vingine vinazungumzika, babu nakuomba.
Nenda kwenu bwana. Nisikilize. Mimi naingia ndani nikitoka nikikukuta.
Nakuomba mume wangu. Mume wangu nakuomba tuongee.
Wewe naona una nikukumbuke baba taifa wewe.
Mume wangu wewe utanikumbuka. Utanikumbuka. Utanikumbuka.
Oh, yeah. Wakati mwingine tunahukumu bila kujua ukweli ulipo na kesi tatizo, mpenzi wangu, nilikosea kukutuhumu. Leo najua thamani yako, naomba unisamehe. Kesi tatizo, mpenzi wangu, ukweli umefungua macho, nirudie tena moyoni, tujenge upya maisha yetu. Nilikuwa na ukilia usiku, machozi yakinyesha kimya kimya, ukabeba maumivu moyoni, wakati lawama zikikufuata. Walisema mengi kuhusu wewe bila kusikia upande wako, ukabaki peke yako gizani, ukisubiri nuru ya kesho. Kumbe ukweli ulikuwa mbali, tulikuwa tunaukimbia. Moyo wangu leo wajuta kwa yote niliyokufanyia. Kesi tatizo, mpenzi wangu, nilikosea kukutuhumu. Leo najua thamani yako, naomba unisamehe. Kesi tatizo, mpenzi wangu, ukweli umefungua macho, nirudie tena.
Hebu ngoja kwanza, hebu angalia kwanza kushoto kulia, hakuna umbwa, hakuna umbwa.
Kuna nini?
Hebu angalia, tazama vizuri kwa hata umbwa asione, hata umbwa, hata umbu.
Nikajua unasema nitazame vitu vya maana, nitazame hata mbwa asione mbwa aone nini sasa?
Ndio maana umbe yani nataka nikupe, ni umbe konki master. Hebu ngoja kwanza nikwambie. Unamjua yule mwananili nani yule Muodema?
Odama.
Muodema huyo mke wake Mwasinyimwe.
Ah, huyu mke asinyimwe.
Ndio mke wake Mwasinyimwe. Hata yule pale unajua leo asubuhi nilikuwa napita zangu mimi nikanyata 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 nikanyata. Na msikia Sinyimwe anamwambia mke wake, "Hey, wewe hapo toka kwenye nyumba yetu. Kwa sababu wewe mayai yako umelia chipsi kuku mayai yako hauwezi kupata mtoto, hauwezi kuzaa."
Sinyimwe amemfukuza mke wake kwenye nyumba yake, anasema mayai yake amefyatulia amelia kuku.
Mayai ya kuku ametafunia chipsi au imekuwaje kuwaje? Mimi sijaelewa.
Sio hivyo bwana, yaani mke wa Sinyimwe mayai yake ya hivyo kwenye muuzaji wa mpango ameenda kulia chips, yaani hawezi kufyatua watoto.
Unajua unachoongea ueleweki. Mayai ya kuku ameenda amelia chipsi ndo amfukuze.
Yaani hawezi kuzaa, amemwambia wewe hapa hauwezi kuzaa. Amemfukuza mke wa Sinyimwe, ana miaka mingi hashiki mimba, amemwambia aondoke, amemtumana mabegi yake, amebeba kwenye mkitefi, anakimbia analia mke wa Sinyimwe.
Na wewe Mbulimbuli, hayo maneno unayoniambia una uhakika nayo au vipi? Manake huyu Asinyimwe amfukuze tu mke wake tu kisa apate watoto. Je, kama tatizo analo yeye?
Sasa mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo sasa. Najuaje kama amepima au hajapima?
Sasa wewe umekujaje kuniambia hayo maneno? Una uhakika nayo? Wewe si ndio unaniletea umbea?
Hivi mimi ndio nimeleta umbea? Mimi ndio nimekuletea umbea?
Wewe si ndio unaleta umbea hapa?
Kwani mimi ndio naleta umbea hapa?
Jamani.
Kumbe mimi ndio naleta umbea? Hata wewe ulikuwepo? Ulikuwepo wakati naleta umbea?
Unajua Mbulimbuli wewe ueleweki kabisa, yani mambo yako hayaeleweki kabisa.
Sasa mimi nilichokuambia ndio hivyo, Asinyimwe amemfukuza mke wake. Mambo mengine mkitaka kuyajua zaidi, waende kwa ukamswali kama nyawa Mwasinyimwe. Mimi tena hapo sijui sipo, nimekuletea mkoromero yangu imekaa hivi. Hivi sasa inajiachia achia.
Mbulimbuli. Ila hayo maneno unaongea nayo una uhakika nayo? Sio unalopoka lopoka tu mtaani.
Hey, ndio haki ya Mungu nalamba hata mchanga.
Kuwa makini.
Habana wewe bwana, mimi ndo nishakwambia hivyo. Wewe yule misimu rafiki yako mwadama. Wewe muulize mwenyewe atakwambia hawezi kukuficha.
Asinyimwe.
Ndio Asinyimwe. Amemfukuza. Na nyie si ndio mnapenda kuchukua watoto mnawasweka ndongo alafu mnawatelekeza. Ndio mzee kacha mke wake. Sasa sijui atakuwa anapiga punye kwenye mchoo, mimi hata sijui.
Huyu Asinyimwe. Kama umeachana na mwanamke huyu, ni mwanamke gani atakayeweza kuishi naye? Asinyimwe yani abadilike sana. Yani mtu mzima afu abadilike. Na maisha magumu sana. Shauri yake.
Oh, yeah. Wakati mwingine tunahukumu bila kujua ukweli ulipo.
Odema mdogo wangu, kipi kilichokusababisha uachike kwa mumeo? Na tangu ulipofika hapa wewe umekuwa ni mtu wa kulia tu. Unaweza kuniambia sababu ni nini?
Yaani kaka, mume wangu kiufupi amebadilika. Tena amebadilika sana. Kwa sababu yani hili tatizo ni la muda mle ndani, tunagombana tu kila siku, lakini leo imefika stage mpaka ananifukuza. Na sosi kubwa ni hili tatizo langu la mimi kutokupata mtoto. Ndio limekuwa changamoto sana mle ndani. Kwa nafika stage ananitolea maneno makali, mara mimi nakula ugali wa bure, mayai nalia chips. Yani unajua fedha, yani kanifedhehesha kaka.
Sawa. Mimi na jambo moja nataka nikushauri dadangu. Na rafiki yangu mmoja huyo ni daktari. Kwa tutafanya jambo hapa. Kuna dokta mmoja unamfahamu huyo. Yaani ni rafiki yangu kwa upande fulani. Kwa nitamuelekeza kuhusu tatizo lako. Inabidi tutoke hapa tutaenda kuangalia kule. Je, shida ni wewe au shida ni mumeo? Hivyo vitu mbona vinaongeleka, sio vitu vya kutimuana kwa kiasi kama hicho mpaka mtu anadhalilika. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kama shida una wewe mdogo wangu, tutajua tufanyeje shida iishe. Na kama wewe sio shida, wewe shida ni mumeo, basi naye tutajua nini tufanye ili mradi mambo yaende sawa. Lakini haya mambo sio sawa kabisa.
Basi sawa kakaangu, mimi utakuwa umenisaidia kwa sababu mimi ndoa yangu bado naitaka. Yaani naondoka pale bado yani sina raha kaka.
Sawa. Basi wewe nisubiri hapa. Mimi natoka naenda hivi katika mizunguko yangu. Kama nitafanikiwa kumkuta huyo dokta huyo, nitamuelezea jinsi changamoto yangu inavyonikuta kukuhusu. Kama nitakuwa sijamkuta mimi nitamfuata hata kwake au tutaenda pale pale katika ofisi yake ili mradi mambo yawe sawa.
Sawa sawa.
Sema hapa nina njaa hapa, fanya kitu hapa.
Sawa.
Oh, yeah.
Wakati mwingine tunahukumu bila kujua ukweli ulipo
Ehe, vipi mwanangu?
Ah, kama kaa.
Unaona tawala usio?
Tawala kabisa.
Yule mzee mbona nipo busy na simu?
Ah, wewe usifanye mambo yako mdogo wangu, cheni nini kwanza? Mimi na shemeji yako hapa.
Hamna uchawi. Wewe ni migalosi kwa mwanangu.
Au kisa kuna kidemu alikishikaga pale.
Ah, mwanangu hana mchongo wowote mwanangu. Sema fezea tu.
Uchawi.
Kuna fado langu kama niliinua mwanangu ananiangusha.
Huyo na angalia.
Kichaa huwa anakuja wewe.
Huyu jau na
Hey, wewe wangu. Wewe unaoga butia kwanza usitotia. Hebu sogea tu bwana katoto bwana. Hapa kwa nini walikupa jina la katoto? Ndio maana hukui wewe. Hapa kwa nini wamekuita katoto wakati ni mtu mzima?
Babu uongo kidogo kidogo basi sauti basi vipi wewe mzee maskani hapa mzee vipi?
hapa maskani babu.
Mwambieni mjomba wenu bwana.
Sauti hiyo mzee.
Hebu mtoto mbona ana ngebe sana huyu, ndio maana mweusi kama mkaa korosho iliyoungulia.
Hebu kula kitu kwanza, kula kitu kwanza, sema maneno mengi, kula kitu kwanza mzee wangu.
Hiki kitu cha wapi?
Hiyo kitu cha Arusha kwa mzee sikushangae.
Kitu ya Arusha.
Eh.
Nene bangini bangue roho yangu ni chama jawa.
Wapiga inaisha hiyo.
Wewe naisha hiyo na pepo wanapiga basi haraka haraka ile. Babu unavuta wapi huko wewe mshamba wewe? Hiyo mvuta mdomoni mzee wangu. Hiyo sio tumbaku, sio goro.
Nilisahau bwana.
Sasa wapi?
Babu, wewe.
Wewe unataka kumalize.
Shida.
Mbona anavuta kanuni huyu mzee wangu?
Hebu ngoja kwanza nifute vizuri.
Hiyo sikilizia fanya. Ya.
Hebu mtembezee bangi kwanza mwanao kwanza.
Afanya hapo nigeye kwanza.
Ah.
Afuta vizuri unyacheki taifi cha ukuta unyacheki cha ukuta.
Oh, asema kilichokuleta hapo vipi?
Kwanza anatupigia kelele
Oh,
Wa kele za nini mjomba, mbona
mjomba.
amesikia sio nini utani nijue.
charazia wewe skani skani vipi ucheni nini?
Hoja au kwanza.
Fanya kilichokuleta mzee wangu.
Haya, sasa sikilizeni. Wajue mwana mmoja ule mwadama Mungu mke wa Mr. Sinyimwe pale Mbondeni.
Ya anampata ule.
Tunamjua.
Sasa jamani, kuna watu wana sambi. Yaani mimi napita pale na msikia Sinyimwe anamwambia mke wake eti wewe hapo kuanzia leo nimekuacha, nimekupa talaka hizi nne. Nimekupa talaka ya kwako, ya bibi yako, ya mjomba wako, ya shangazi yako, ya mama yako mzazi mpaka ya wadogo zake wote. Amempa talaka, amemwacha mke wake Mr. Sinyimwe. Eti kisa mke wake asai afyatui kitoto.
Kamwacha wapi wakati mimi asubuhi nimemkuta pale bi mkubwa yule anasusa vyombo pale.
Hata mimi nimemkuta pale.
Ndio asubuhi hiyo amemwacha, anamwambia anajaza choo.
Hapo kwa anajidai kweli.
Ndio alikuwa analinga anajiona kama ndio amepata. Sasa wenzio sasa amemwacha, wanaenda kumchukua wenzie. Wewe mkatoto. Musimu yako ina msalio?
Ina voda konda voda.
Mimi sitaki kupiga fia hela sio, mimi napiga namba ya bure.
Ya bure vipi?
Tunataka apige nani kwanza?
Hiyo namba bure unapiga nani?
Namupigia mtu wewe.
Unapiga voda yenyewe au vipi?
Wewe unataka kujua mtu anampigia mtu wa nani?
Hakuna kwanza namba ya bure kwanza.
Hey, hello. Kituo cha polisi.
Ah.
Sisi waizi, alafu
Wewe vipi mzee wangu vipi?
Au jao, huyu jao kwanza huyu.
wafuta bangi tukamate tukamate. Ndio tukamate
Wa.
Kwanza unapiga kelele kwanza.
ngoja naongea na polisi.
Kwanza unapiga nani?
Wewe sina maskani kutoka wapi mzee wangu?
Kwani sisi si waizi?
Mwana upitie nyungu au?
Hata sisi tunafuta bangi.
Wewe jao babu.
Wewe jao. Wewe sina maskani kuna wapi mshamba nini?
Sisi wote wafuta bangi, sisi waizi. Jamani, nyie waizi wenzangu, ndio tukamate na polisi.
Wewe mshamba jikatae huko.
Yaani sisi waizi tunaiba, tunafuta bangi, polisi. Ngoja, sasa niende huko huko polisi. Hapo ngoja niwapate huko huko polisi.
Asilimwa aliamua kutoa
Ah, dadangu Feti.
Haya, niambie.
hukumu.
Vipi mamangu?
Safi, kwema?
Kwema azima huko?
Wazima ehe.
Ah, muona hapa?
Kwa hiyo hapa mkubwa nani kati ya wewe na mimi?
Ah, shikamoo basi aishe maana wewe.
Marahaba yangu.
Unajua nini?
Ehe.
Muona hapo mguu?
Eh.
Nilikuwa nakuja huko huko.
Nyumbani kwangu.
Na maneno ya kuzungumza.
Wewe tena kushakucha. Asubuhi asubuhi hii.
Sasa jua kuna jambo la kulaza tena.
Ah. Haya, lete maneno.
Sasa leo kipindi tupo maskani, unajua bwana. Baada ya dakika 10 tu ile mimi nilipofika maskani, nimekaa dakika 10 tu. Si ndo kaja Mbolimboli bwana.
Mboli mboli.
Huyo huyo namjua yeye. Unajua nilipofika pale sasa Mbolimboli, si ndo kakaa chini bwana.
Si unajua kama unavyomjua tena Mbolimboli kaaba ana. Si unajua zile anaanza kuzungumza, oh, sijui Odema kaachika, sijui nini, si unajua.
Ndio.
Mimi kusikia hivyo nikasema, ngoja nisitie neno nikae kimya. Nisikilize mwanzo mwisho ili nikufikishie ujumbe vizuri. Si unajua tena, kama unavyonijua tena katoto tena.
Wewe huyo. Ehe.
Unajua bwana. Hii nasikia Odema kaachika, lakini kwa taarifa vizuri, yani taarifa nzuri kwamba anazo complete.
Ehe.
Si unajua Koroboi, yani kwamba ndo ana taarifa zote. Ndo anajua kila kitu.
Koroboi ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo ina maana taarifa hizi Mbolimboli ndo kazileta kijiweni. Ujue nikwambie kitu. Ujue huyu Mbolimboli huyu kwanza sio mtu mzuri. Na kwa nini amchafulie mdada wa watu aende akaseme kijiweni kuna nini?
Kwa hilo mimi sijui, labda alimtongoza akamkataa. Whatever.
Haya sawa. Kwa hiyo wewe umezipata taarifa hizi kijiweni ukaona ubuyu umenikaba koo, ukaona ngoja unifikishie. Wewe utakuja kusutwa siku moja wewe. Haya sawa.
Shamaliza, sina la ziada, naondoka.
Haya poa, nakujua wewe.
Poa basi.
Ah, kushakucha tena. Sijui umekutana na wangapi huko kawaambia. Wewe nakujua vizuri. Ehe, Koroboi.
Habari yako?
Safi za saizi.
Salama kwema?
Kwema, niambie.
Fresh, ehe, niambie umenivuta hapa kuna shida gani?
Kuna jambo ambalo nimelisikia. Nasikia Odema kaachika na mume wake.
Hizo taarifa mwenyewe nimezisikia kwa Mbolimboli. Ila mwenyewe sina uhakika nazo. Na ndio maana hata naona unavyoniambia nakuwa sina uhakika nazo kukupa taarifa kamili.
No, Mbolimboli? Huyu Mbolimboli yeye kamsikia nani?
Kwa madai yake yeye kaona mtu kabeba begi nginja nginja anaondoka. Kwa hiyo sina taarifa kusema labda nini, akasema yeye mwenyewe ameona mtu kabeba mabegi yake nginja nginja huyo anaondoka.
Naogopa ujue sije hizi taarifa zikawa za uongo, za uzushi. Tusije tukaletewa Kigoma hapa tukasutwa wote.
Mtafuata nyinyi ambaye mnatoa taarifa msizozijua, kwa sababu kama hivyo unaniambia unasema umesikia Mbolimboli naye kasema kaona. Kwa hiyo vizuri kabisa, ila mimi nilikuwa naona jambo moja. Wewe yule pale Odema, wewe rafiki yako. Sasa kukifanya mfate, muulize. Odema, 1 2 3, nimesikia vipi hizi taarifa? Anaweza akakwambia wewe yule ni rafiki yako.
Ni kweli unavyosema, lakini unajua si rahisi kiasi hicho kama unavyofikiria. Kwa sababu siwezi yani kurupukurupu niende kwa mtu nikamuulize, sawa ni rafiki yangu nakubali, lakini sio kwamba kwa haraka haraka kihivyo, kwamba eti naenda namuuliza eti nasikia rafiki yangu umeachika, sio kweli, hata naona mbea bure. Aka
Wewe rafiki yake, manake kama wewe rafiki yake ukasikia jambo ukamficha yeye usiende kumuuliza, utakuwa sio urafiki. Wewe cha msingi mfate, jaribu kumuuliza, wewe rafiki yangu, nimesikia taarifa hizi 1 2 3, vipi zina ukweli kiasi gani? Anaweza kukwambia hawezi kukuficha wewe rafiki yake.
Labda inawezekana nifanye hivyo, lakini yani vizuri zaidi ibidi mwenyewe aniambie, kwa sababu mimi na yeye tuko hivi, ibidi aniambie. Lakini kama nikimwona kimya, sijui nitaanzia wapi.
Unaanza naye mbali tu, unatoka naye mbali, unaenda naye. Ataweza akakwambia.
Haya basi, nitajitahidi, nitamuuliza. Haya bana, mimi nimekuuliza hilo tu.
Haya poa, wacha mimi nikuache.
Haya poa.
Poa poa.
Haya.
Oh, yeah. Wakati mwingine tunahukumu bila kujua.
Hey, hey, we Dema, upo? Hey, nani yasurua? Hey, nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini, mtoto ulivyo umbwa umeumbika. Yaani mimi nikajua mtu ukiachwa unakonda unakuwa kama umbwa. Yaani wewe hapo lakini umeachwa lakini bado upo na utamu wako umekwata na utamu wako hivyo. Wanakata nikiangalia katikati pamebonia hivi kama una namba 8. Alafu ukiangalia huko kwenye muipisi kumetanuka kumekuwa hivi na kwenye musio kumekuwa hivi. Wewe ni namba 8 tena ulivyoumbwa umeumbika. Hey, Mwenyezi Mungu amekuumba umeumbika.
Alafu Mbolimboli wewe unapenda kujichetua sana wewe.
Hey, mimi najitetea.
Eh, unajichetua. Hem, tuende kwenye main point. Ulionifanya mpaka unisimamishe hapa.
Pointi iliyokusimamisha hapa.
Yaani nilitokusimamishia mwanzo, nimepata habari tena, nilisiona hivi kwa macho yangu hivi hivi, nikaona Mwasinyimwe anakwambia wewe hapa towe, wewe hapa toka, urudi kwenu, mayai yako yote umefyatulia, umeuza mayai yote, huwezi kuzaa mtoto. Yaani eti wewe hapo huwezi kuzaa, umekaa miaka au sai mtoto. Lakini nikasema mbona kuzaa ni mipango ya Mungu, huyu mbona anamfukuza mwenzie? Hasa hapo nikasema ngoja nikupe pole.
Kwa hiyo siku hizi Mbolimboli umekuwa mbea kwenye majumba ya watu, unafuatilia habari za watu, huyu kaachwa, huyu kagombana na mumewe, si ndio?
Hasa kwa nini mumbea? Hasa mimi kwa nini mumbea? Mimi kwa nini mumbea mimi? Hasa mimi sijui kama mumbea, lakini nami nikome kushuka kwenye majumba ya watu. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja Muodema. Unajua Mwenyezi Mungu amekuumba wewe mwanamke mrembo tena kibotabo na una sura yako nzuri tena aliyekuacha. Nataka kwa nini Asinyimwe amekuacha wakati bado una uzuri wako hivyo hivyo? Kwani kuzaa si mipango ya Mungu?
Haya ndo nishaachwa sasa. Kwani ulisikia mimi yule amenioa mimi yule babangu mzazi? Kusema eti tutakaa milele. Babangu mzazi yenyewe anakuja duniani na anakufa tunaachana. Semsee, muda wetu umeisha ndio maana tumeachana.
Basi sawa, kikubwa wewe endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, tena utapata mwanaume mzuri, mrembo, amebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu msatu baraka alikuwa amebarikiwa mumo.
Jua chizi. Hebu nipishe bwana, mimi nataka niondoke na hayo.
Hey, Wadema. Wadema huyo naona siku hizi nyuma umeumbwa umeumbika. Hey, Wadema. Achekio Wadema. Wadema walivyoumbwa umeumbika. Wana mtoto pale 50 50 100 100 150. Yaani munani inafanya ifi ifi ifi. Sasa kwa nini kamwacha Asinyimwe? Kwa nini kamwacha? Sijui ni mtongoze. Efu ni mtongoze. Hapana, lakini huyu mke wa shemeji, tapo anasema shemeji analiwa. Efu analiwa kweli? Hebu ngoja kwanza niandae mashairi yangu, niandae tomsi zangu, siku nikikutana naye tena namtongoza. Watu wasijui kwa nini watu wanaacha wenzao. Jamani. Tuna nani nani?
Oh, yeah. Wakati mwingine tunahukumu bila kujua ukweli ulipo.
Odi. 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 Fatia. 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 Odi. Sijui kaenda wapi huyu. Fatia.
Oh, yeah.
Yaani msubiri.
Wakati mwingine tunahukumu bila kujua ukweli ulipo. Nilikuwa na ukilia usiku, machozi yakinyesha kimya kimya, ukabeba maumivu moyoni, wakati lawama zikikufuata.
Yaani mimi nimeshakuchoka kwa sababu wewe mwanamke, haiwezekani kila siku wewe mwanamke kuzaa uzai. Tuna miaka 10.
Sasa mume wangu, mimi unanifukuza mimi na shida gani mume wangu? Shida nini?
Wewe shida yako hujui?
Yaani mume wangu unanizalisha kisa mimi sibebi mimba.
Ndio, iko wapi mimba? Kama mimba unayo, ingia ndani.
Kila siku nakwambia mume wangu twende wote hospitalini twende tukapime, lakini mimi sina matatizo.
Wewe mimi niko fiti, mimi niko fiti.
Mbona kwa hivyo?
Wewe unavyoniona mimi na matatizo mimi.
Sasa mume wangu unanifukuza mimi naenda wapi sasa hivi jamani?
Mama, chukua begi, utajua mwenyewe. Kwa nini wewe chukua begi lako uende.
Nisikilize mume wangu, naomba nisikilize. Mimi nakupenda sana babangu. Mume wangu, mimi naenda wapi?
Ndio, nenda.
Naenda wapi sasa hivi?
Wewe mimi sikukupata kwenye mti wewe. Rafiki yangu yule pale James yule ana watoto hawa wanne.
Acha rafiki yangu Juma ana watoto sita, mimi hata mmoja kweli? Mimi hata mmoja. Nipe nani nionyesha kwamba wewe una mimba sasa hivi, nikuruhusu uingie ndani.
Mume wangu, lakini vitu vingine ni Mungu mwenyewe ndo anapanga. Mimi sijaomba, niko hivi.
Mungu wapi? Wewe inaonekana wewe unaonekana mayai yako wewe uliyakangia chipsi. Wewe unasema Mungu?
Sijapenda kwa hivi.
Nasemaje? Wewe mayai yako inaonekana umeyamaliza yote kwenye chipsi. Na ndio maana wazazi wako nilivyowaambia nakuja kuoa wakanipunguzia bei, kwa sababu walijua huyu mwanamke huyu mtoto hazai. Kwa hiyo mama, tafadhali usinikaushe mate.
Mume wangu nakuomba. Mume wangu mimi sina pa kwenda, nakuomba.
Utajua mwenyewe wewe una kwenu wewe.
Mume wangu naomba nisamehe mimi.
Wewe kama mayai yako ulikangia chips utajua mwenyewe.
Mume wangu vitu vingine vinazungumzika, babu nakuomba.
Nenda kwenu bwana. Nisikilize, mimi naingia ndani, nikitoka nikikukuta.
Nakuomba mume wangu. Mume wangu nakuomba tuongee.
Wewe naona una nikukumbuke baba taifa wewe.
Mume wangu wewe utanikumbuka. Utanikumbuka. Utanikumbuka.
Asinyimwa aliamua kutoa hukumu bila kujua ukweli wa maisha yake. Odema akalia kwa uchungu mwingi, akafukuzwa nyumbani pasipo kosa. Mbolimboli akasambaza habari, mtaa mzima ukajaa maneno, lakini ukweli hawezi kufichika. Siku moja lazima ujulikane. Mke sio tatizo, usimlaumu bure kabla ya kujua ukweli wa mambo. Mke sio tatizo, usimhukumu bure. Ukweli ukijulikana, majuto huja. Mke sio tatizo, mke sio tatizo. Walipoenda kufanya vipimo, siri ya maisha ikafunguka. Odema hakuwa na tatizo lote, kumbe kosa lilikuwa kwa mume. Asinyimwa akaomba msamaha kwa machozi ya majuto moyoni. Upendo karudi tena nyumbani, familia ikapata matumaini. Mke sio